Kweli ulikuwa mkongwe, lakini kwetu mkongwe huwa si dhaifu, bali ishara ya hekima, busara pamoja na nguvu. Wewe ulijengewa mawe na udongo na chokaa, lakini kwa gambo la utukufu. Barghash alikusimamisha imara, uwe dhamira na insafu, mbele ya bahari ya Hindi, jua la tropiki likakubariki. Ulishuhudia miongo ikipita na kuondoka, pamchoo ikaja vuli, pakaskazi yakaja masika, sekunde ikawa dakika, saa zikawa siku na miezi ikawa miaka. Shahidi wa wajao kwa madau na washukao mabedeli, hata mizinga ya Mwingereza kukumaliza hukukubali. Ulishuhudia waingiao kwa vishindo, kwa kedi, bezo zao na wingi wa dharau, na wajao kwa adabu, heshima watukuzao na hisani wasiozisahau. Bendera zikapepea za awamu kwa awamu, nyingine zikazeeka mapau, milingoti ikawekwa na mingine ikaanguka. Wewe upo makini, umesimama. Ulikuwepo ukatupa hadhi, na daima tukataka uwepo. Japo ukongwe ni maradhi, wewe ushujaa ulikuwa ndio wako. Hata wambali walikuona na kulitambua tambo lako. Ulikuwa alama, ukawa sauti na dira tuendako na kumbukumbu ya tutokako. Ulituambia sisi tulikuwa tuloinuka, wengine walipolala. Ulituambia tulikuwa na heshima na mamlaka na upendeleo wa Mola. Ulituambia sisi ni wateule, sisi si watu holela holela. Naam, ni wewe uliyekuwa ishara ya nchi ya mwana wa mwana, ya taifa la Mwinyi Mkuu, ya dola la Mkamandume, ya ukoo wa Busaidi, ya Zanzibari watani, ya daima na milele, ya jana, ya leo na ya kesho.